Kusitisha mgomo uliopangwa kuanza Jumanne tarehe 10 Disemba baada ya majadiliano kufanyika na serikali ya kaunti na viongozi wa muungano huo, ambapo walikubaliana kuhusu muda maalum wa kutatua masuala yao. Tazama.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi yake, katibu wa kaunti ya Migori Oscar Olima alitangaza kwamba muungano wa afya umetupilia mbali mgomo wao uliokuwa uanze tarehe 25 Novemba mwaka huu. Mgomo huu ulitarajiwa kuangazia masuala matatu ambayo ni uhaba wa wafanyikazi, upandishaji wa vyeo na kutokuwepo kwa bima ya afya ya kuwasimamia.
That we've held consultations with officials of various unions who have healthcare, who operate within the healthcare sphere. On 25th November, we received a strike notice from various unions who operate within the healthcare sector.
Olima alisisitiza kwamba majadiliano haya yalikuwa muhimu kuhakikisha kuwa huduma za afya zinaendelea katika kaunti ya Migori, hasa ikizingatiwa kwamba mgomo ungeathiri vituo 160 ikiwa makubaliano hayangefanywa.
We, as a county government, have had consultations on how to resolve those matters. The strike notice was issued mainly on three matters. The first one was on the matter of promotion and redesignation of staff. The second matter related to shortages or inadequacy of staffing within those cadres.
Bevile Ochieng, katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Kenya, alielezea kuridhika kwa majadiliano hayo, akiongezea kuwa shirika hilo litahakikisha kuwa makubaliano hayo yatatimizwa.
We've had deliberations that have been fruitful, just the same way the county secretary has informed us. We had three key issues that we wanted addressed for our members, and they are promotions, there's redesignations, employment, and medical cover. Without delving into the details, I would say we've had clear ways forward and with clear timelines that we'll share with our members. And due to that, we will give room to the leadership to implement these resolutions within the timeline.
Baada ya majadiliano na serikali ya kaunti, pande zote mbili zilikubaliana juu ya muda maalum wa kutatua masuala muhimu na kuhakikisha huduma za afya zinaendelea. Rukia Hussein, Runinga ya K.